Tupo hapa kuzindua maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China kwa gharama ya dola za Marekani milioni 41.28, sawa na zaidi ya bilioni 90. Kama mlivyosikia, maktaba hii ni kubwa na ya kisasa kwa nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini mbali na jengo la maktaba litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia wasomaji 2100, makasha yenye uwezo wa kuweka vitabu 800,000, ukumbi wa mikutano wa kukaa watu 600. Mradi huu pia umejumuisha jengo la taasisi inayofundisha lugha na tamaduni za Kichina kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Watanzania wengine. Shukrani zangu nyingi sana ziende kwa serikali ya China. China ni ndugu zetu. China ni marafiki zetu. China ni marafiki wa kweli. Wametoa bilioni 90 za walipa kodi ya wananchi wa China, wakatupa bure sisi wa Tanzania. Wangekuwa wengine tungepewa masharti ya ajabu, tungeambiwa tutembee migongo imeinama au tutembee kifudifudi, masharti ya kila aina. Lakini hawa wenzetu wa China wanakupa kitu bila sharti lolote.
Mheshimiwa Rais, kikubwa kilichotuleta hapa leo ni ufunguzi rasmi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maktaba hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya chuo hiki, na kama inavyofahamika kwa wengi, majukumu makubwa ya chuo kikuu hiki na vyuo vikuu vingine vya aina hii ni kufanya utafiti, kusambaza maarifa yatokanayo na tafiti hizo kwa jamii kupitia programu za ufundishaji na utoaji huduma za kitaaluma. Maktaba ni eneo mojawapo muhimu katika utekelezaji wa majukumu haya. Kupitia maktaba, watafiti hujielimisha kuhusu tafiti zilizotangulia ili kujua ukomo wa maarifa yaliyokwisha kupatikana katika eneo husika la utafiti. Baada ya kukamilisha tafiti zao na kuchapisha matokeo yao, machapisho haya huweza kufikiwa na wasomaji wengi kupitia maktaba. Kwa hiyo, ni dhahiri kuwa maktaba ni chombo muhimu cha elimu katika taasisi ya elimu ya juu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maktaba hii mpya imekuja wakati mwafaka. Ndiyo maana leo ni siku ya furaha kubwa kwetu wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani hatimaye ujenzi wa maktaba mpya umekamilika, na kukamilika kwa maktaba hii kutaondoa kabisa tatizo la msongamano mkubwa wa wanafunzi lililokuwepo katika maktaba ya Dr. Wilbert Chagula, yaani maktaba ya zamani. Na tunapenda kusisitiza kuwa milango ya maktaba hii itakuwa wazi kwa wanafunzi wa vyuo vingine, wa Tanzania, watafiti, watu na taasisi za umma na binafsi watakaopenda kuitumia maktaba yetu. Mradi wa ujenzi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulifadhiliwa na serikali ya watu wa China na ukatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jiangdu kutoka China. Ujenzi ulijumuisha majengo mawili, moja la maktaba ambalo umelitembelea na lingine la taasisi ya Confucius ambayo imekuwa ikifundisha lugha na tamaduni za Kichina kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Watanzania wengine. Na ndani ya jengo la maktaba kuna maeneo mbalimbali kama ulivyoona, yakiwa ni pamoja na sehemu ya kuwekea makasha ya vitabu yenye uwezo wa kuhifadhi vitabu 800,000, maeneo ya kusoma yenye uwezo wa kukalisha wanafunzi 2100 kwa wakati mmoja, na kompyuta 160 zilizounganishwa na mtandao kwa ajili ya kusomea vitabu kwa njia ya kielektroniki, na ofisi za wafanyakazi, eneo la wanafunzi wenye mahitaji maalum, na ukumbi wa kisasa wa mihadhara wenye uwezo wa kuchukua watu 600. Gharama za ujenzi zinakadiriwa kwa dola za Kimarekani 41,280,000, na pesa zote za ujenzi zilitolewa na serikali ya watu wa China. Na hatua za awali katika utekelezaji wa mradi huu zilianza tarehe 4 Disemba Mwaka 2015. Tuna furaha kukufahamisha kuwa samani na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya maktaba vipo, navyo vimegharimiwa na serikali ya watu wa China, na hivyo mara baada ya ufunguzi huu maktaba itakuwa tayari kutumika. Pia maktaba imeunganishwa na mfumo wa umeme wa mionzi ya jua wenye uwezo wa kutoa kilovolt 280 ambazo zinaweza kuwasha taa na viyoyozi, hatua ambayo itapunguza sana gharama za umeme. Maktaba hii ni kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, nasi tunakusudia kuitunza na kuitumia kikamilifu kwa malengo yaliyokusudiwa na kwa uadilifu mkubwa.
Mheshimiwa Rais, maktaba hii itakuwa ni chachu ya kuboresha kiwango cha elimu inayotolewa hapa nchini na itaongeza na kuhamasisha ari ya uvumbuzi na ubunifu ambavyo ni muhimu sana katika kufanikisha azma ya serikali yako ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa niseme kwamba chini ya uongozi wako vichaka vyote vya ufisadi na ukiukwaji wa taratibu za utumishi wa umma kwenye taasisi za elimu ya juu tutavifyekelea mbali.